Ya pili akamwombea watoto, aongezee watoto wengi ili akiwa mzee wamsaidie, si ndio? Wengi ajabu. Sisi wengine tukizaa mmoja tushachoka. Jambo la tatu, na aurefushe umri wake ili kufanya dawa, si umri mrefu wa kuexpire. Umri mrefu wa kufanya dawa, kumjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na mwisho akamuombea pepo. Kwa yale ndio malezi ambayo tunatakana tuwe nayo katika Uislamu. Swali la pili, kuna life tips ambazo zimezungumzwa. Kirudi hapa, ni ngapi na ni zipi?
Bismillah. Ni nne na one is desire, second is require, third is inspire, fourth ametoa katika ncha mbili ambayo ustadh akasema one is retire and the other is expire. Thank you.
Takbir. Takbir. Okay, that's an indication that we are listening and we are getting what the lecturers are giving us. That's why Mahatma Gandhi said, our minds is a palace. Everything which we tell you, you can master it if you have that desire to get that word. Mahatma Gandhi once said, you might be poor, your shoes might be torn, but your mind is a palace. So when you fail, it's your desire to fail. And when you succeed, that is your desire to succeed. So the ball is on our court, whether we take the ball to the court or we take it out. It's my humble request to call upon Nahida Kasim and Fatma Hamis, presenting a poem, the title Hijab. I've seen it in the program, so I'm following the program. Nahida Kasim and Fatma Hamis. Okay.